Kichwa cha somo kinasema siri ya imani. Nakwenda kwa haraka kwa sababu ya muda wangu umekuwa mzuri sana. Tumeshatamka miracle, Mungu ametembea kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu atusaidie. Kichwa cha somo kinasema siri ya imani. Maisha yako yanaanza unapoanza kuamini. Maisha yako yanaanza unapoanza kuamini. Kabla hujaamini, maisha yako yatakuwa ya mapambano sana, yatakuwa ya shida sana, yatakuwa ya misukosuko sana. Kabla hujaamini. Muulize jirani yako, unamwamini nani huku duniani? Inawezekana unamwamini wanadamu, inawezekana unamwamini sijui nani, lakini hapa tunazungumza imani ya Mungu ndani ya mtu. Imani ya Mungu ndani ya nani? Ndani ya mtu. Ndani ya mtu. Unapoanza kuamini, ndio maana neno la Mungu tunasema Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukianza kumwamini Mungu, kitu cha kwanza Mungu anachokupa ni amani. Ni nini? Ni amani ndani yako, ni amani ndani yako, ni amani ndani yako, ni amani ndani yako. Tuangalie kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 4. Habakuki 2 mstari wa 4. Naomba msomaji wangu mzuri asiandike ila basi aanze kunisomea. Habakuki 2 mstari wa 4. Ni siri ya imani, siri ya imani. Lazima ndani yako, lazima ndani yako uhakikishe kuna imani kiasi gani, kuna kiasi gani cha imani, kuna kiasi gani cha imani. Imani ikipungua ndani ya mtu, maisha yako yatakuwa ya mapambano sana. Nimesemaje? Naomba mnijibu upande huu, nimesemaje? Imani ikipungua ndani yako, maisha yako yatakuwa ya mapambano. Imani ni maisha. Kama una imani hauna maisha. Kuna mtu anaongea naye, mwambie jirani yako, kaa kama uko kanisani. Naomba maasha waongezeke, wapange watu wanyooke vizuri. Yaani nikiona mapengo pengo hapo nasikia vibaya. Nasikia vibaya kabisa. Imani, imani. Na mwingine afungue Waebrania 11, kitabu cha Waebrania 11. Waebrania 11, na penyewe uangalie nguvu ya imani. Nguvu ya imani, lazima uwe na kuamini ili Mungu afanye jambo kwako. Pasipo imani Mungu hawezi kufanya jambo kwako. Naomba waliokaa upande huu 1, 2, 3, 4 wakarudi pale. Kuanzia kwa Dorcas kuja kwa Mama Mika pale, naomba pale msione yale mapengo. Naomba nisomee, naomba nisomee, naomba nisomee. Tunaangalia kiwango cha imani, siri ya imani. Habakuki 2 mstari wa 4, na mwingine angalia Waebrania 11.
Neno la Bwana linasema Habakuki 4 mstari wa pili
Habakuki 2 mstari wa 4.
Mstari wa 4, tunasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Tazama roho yake hujivuna,
Tazama roho yake ufanye nini?
hujivuna, haina unyofu ndani yake,
Haina unyofu ndani yake.
lakini mwenye haki
Lakini mwenye haki,
ataishi kwa imani.
mwambie jirani yako, lakini mwenye haki
Ataishi kwa imani.
ataishi kwa imani. Ili uishi lazima utafute kwanza nini?
Imani.
Imani. Imani ni kibebeo cha maisha yako. Mwenye imani, wewe ni mwenye haki, lakini kama hauna imani hauna maisha. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana Yesu atusaidie. Imani inakaa ndani ya mtu, imani haikai nje ya mtu. Nimezungumza.
Yasiyoonekana. Leo wewe una imani ya nini? Kesho utakuwa naye. Lazima uone rohoni ndio ile idhihirike mwili. Lazima. Kuna mtu ananielewa? Lazima rohoni kuwe macho. Lazima rohoni kuwe